Katika eneo hilo la bonde la Mkwajuni, kila kitu kimebaki kikiwa hakina uangalizi tena. Hata mbuzi na kuku ambao awali walionekana kuwa na sehemu ya kula, sasa hali imegeuka kuwa ya wazi kutokana na kutokuwepo tena kwa uoto zaidi ya vipande vya matofali na mabaki makuukuu. Eneo hili ni moja kati ya makazi ambapo wananchi wanaishi, na hatujaribu kuongea na wananchi waliopo katika eneo hili kuweza kuzungumzia maisha halisi ambao wanaishi katika eneo hili ni kwa namna gani ambavyo wanaishi.
Hatuna pa kulala, tupo nje tu hapa, baridi, mbu, kila kitu, yani hatuna msaada wowote.
Lakini si mambo muondoke, kwa nini mmeendelea kwa?
Tuondoke. Tutaondoka vipi wakati hatujajua hatima yetu? Tutaenda kukaa wapi? Hakuna kiwanja, hakuna nini, tutaishi vipi huko tunakwenda?
Maisha yamekuwaje hapa?
Magumu.
Kivipi?
Nalala nje, kubomolewa nyumba, hatuna pa kwenda, na leo ametuambia mwisho saa 8 tu tuondoke. Tutaenda wapi?
Sasa mtakaa hapa mpaka lini?
Hatuna sehemu ya kwenda. Wametuahidi watatuletea hela, mpaka saizi hawajafika, na anatuambia saa 8 tuondoke.
Baadhi ya wananchi wamesema baadhi ya mawaziri pamoja na watendaji wa Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC walioandikisha majina yao na kuahidi watawapa fedha za kupanga kwa miezi 6, lakini cha kushangaza wamekuja tena kubomolewa upya.
Sisi sio kama tumekaidi kuondoka mabondeni, hatuna dira wala mwelekeo sehemu ya kuelekea. Amekuja January Makamba, ametuambia, ametuahidi kwa atatuletea kodi za nyumba. Akaja sijui mkurugenzi wa NEMC akatuandika majina, atatuletea kodi za miezi 6. Hatima yake jana wanafika wanatuwekea X. Inatokea vurugu barabarani, kinachofuata kuchoma nyumba takriban vibanda karibu sita moto, vingine vikiwa vina watoto ndani. Saa 9 anakuja yule mkurugenzi wa NEMC, alikuja mara moja asubuhi akaondoka, alirudi mara pili akaja na tingatinga akabomoa vibanda vyote, na leo mpaka mwisho saa 8 tunatakiwa kuonekana wapi tunakwenda.
Wenyewe walituahidi kwamba watatupa nauli, watatupa hela za kwenda kupanga majumba huko mbele, lakini mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea chochote zaidi ya kufukuzwa. Sisi tunaambiwa tuondoke, na leo wamesema mwisho saa 8 wasikute mtu hapa. Sasa na sisi pa kwenda hatuna, tutakwenda wapi? Na majumba yetu yameshabomoa, na sisi ndio kwa makazi yetu hapo tunategemea. Umeona? Sasa sisi tunaomba serikali, umeona, yani iamuru kwa kutuamini sisi kwamba ni wananchi wake wa Tanzania, umeona, na sisi ni kama wazao wa nchi hii.
Kwa nyakati tofauti tofauti, serikali imekuwa ikisisitiza wananchi wanaoishi mabondeni kuhama, huku wananchi hao wakilazimisha kubaki mabondeni humo kwa kile ambacho wamekuwa wakidai kuwa wanashindwa kuondoka kwa kutojua wapi pa kwenda.
Hizi gharama wanazotumia wao kuchukua mabulldozer, kuchukua maaskari zaidi ya 20 50, wanalipa per day 50,000. Kwa nini wasitumie hizi gharama watupe sisi wananchi ambao wanatuona katika mazingira ambayo tunaoishi, ili tukajihifadhi kama miezi 6 au mwaka, alafu atufikirie kutupeleka maeneo. Umeona, wamebomoa nyumba, tumeweka vibanda kama mnavyoviona hivyo, ili tujihifadhi na watoto kama hivi, lakini mpaka jana wameingia wamechoma moto kwanza vibanda sita vina magodoro ndani.
Hii ni moja kati ya eneo ambalo wakazi wa eneo hili wanaishi, ambapo katika eneo hili ni makazi ya mtu ambaye anaishi katika eneo hili na anaishi katika eneo hili baada ya kubomolewa kwa nyumba yake, na sasa wananchi wanasema inakuwa ngumu kuondoka katika eneo hili kwa sababu hawajui ni sehemu gani ya kwenda. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la bonde la Mkwajuni jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.